Bana, karibu sana tuzungumze soka. Niko na Yusufu hapa mchambuzi, tunazungumza kuelekea michezo ya mwisho ya Ligi Kuu Soka Tanzania Bara. Tuwekee comment yako hapo chini na usisahau kusubscribe YouTube channel yetu JNR Mtita Unisex Saloon. Watupa udhamini mkubwa sana ambao wanapatikana maeneo mbalimbali Dar es Salaam. Mwisho wa video hii nitakuwekea huduma ambazo wanazitoa, lakini pia tutaangazia kile ambacho wao wamenituma siku ya leo nikuletea hapo. Bana, tuzungumze soka hapa, michezo ya Ligi Kuu Soka Tanzania Bara raundi ya 30 inapigwa siku ya kesho. Niko na Yusufu. Vipi kaka?
Safi kabisa ndugu.
Shwari.
Shwari kaka.
Bana, Ligi Kuu Soka Tanzania Bara inatamatika siku ya kesho. Tuzungumzie siku yenyewe kesho tu ya kuhitimisha ligi. Young Africans atakuwa kule kwenye uwanja wa Meja Jenerali Isamuhyo dhidi ya JKT. Simba Sports Club atakuwa KMC hapo. Hii inaleta tafsiri gani kwanza kwenye michezo hii ya kesho?
Ya, nadhani mechi ambazo zina tension kubwa kwenye mchezo wa kesho kwa sababu hadi hivi sasa asilimia za nani ni bingwa zipo katikati. Kwa maana unaweza ukasema Simba anaweza akawa bingwa, Yanga anaweza akawa bingwa. Na hata nikikuuliza wewe kesho utakuwa wapi, utachanganyikiwa. Sababu unaweza ukasema mimi naenda nani Meja, sababu najua asilimia kubwa Yanga atakuwa bingwa, alafu baadaye mambo yakageuka. Lakini niwe tu mkweli, sioni JKT Tanzania akimzuia Young Africans kuenda kutangazwa kuwa bingwa. Naheshimu bora ambao amekuwa nao, naheshimu aina ya wachezaji ambao amekuwa nao, hata nafasi ambayo yupo, lakini kwenda kumzuia Yanga ambaye pengine amepoteza matarajio kwenye CRDB Federation Cup na mataji mengine ambayo ameshindana, kumzuia itakuwa ni ngumu kwa sababu nguvu ya Yanga kwa hivi sasa iko kwenye NBC Premier League. Hapo ndipo ambapo matarajio na matamanio ya kila mwana Yanga yapo. Kwa hiyo tegemea nguvu kubwa sana Yanga wataiweka kwenye mchezo wa kesho, kuanzia nje ya uwanja hadi ndani ya uwanja. Na kama unakumbuka hata mchezo tu uliopita, idadi kubwa ya viongozi wa Yanga walikuwa pale uwanja wa KMC. Ile kama wewe tu ni mchezaji, kuna ile pressure ambayo unaipata, ile shauku ya kutaka kuthibitisha yes kwamba mimi ndo mchezaji ambaye mlikuwa mnamtarajia, inakuwa ni kwa asilimia kubwa sana. Na ndio maana unaona wachezaji wanapambana. Of course unajua kabisa Yanga ipo kwenye ule ubora wake ambao amemaliza nao msimu uliopita, lakini kwenye swala la kuamua mechi kwao imekuwa ni kwa asilimia kubwa. Na ndio maana tunazungumza kwamba Yanga sio bora, lakini hilo halitoshi kuwazuia wao kuweza kuondoka na alama tatu. Kwa hiyo kwangu mimi nadhani itakuwa ni sherehe ya Ligi Kuu Tanzania Bara kwa sababu ndo siku ya mwisho ama ndo ligi inatamatika. Kwa hiyo tension itakuwa ni kubwa sana nje ya uwanja hadi ndani ya uwanja. Kikubwa ambacho natarajia ni michezo ambayo ni ya Simba na Yanga kwa sababu ndo imebeba taswira ya mchezo ya mechi za kesho. Kama Simba atakuwa na wakati bora kwa maana kushinda mechi zake, wanategemea zaidi matokeo ya Meja Jenerali Isamuhyo. Lakini Yanga yeye anaingia akiwa anajua kabisa mimi sina cha kupoteza. Kwa hiyo ugumu uko hapo. Lakini kwa Simba nadhani kwangu mimi ikitokea wamekosa ubingwa, kwanza wanapaswa kujipongeza kwa sababu wameanza vibaya, karibia makocha watano wamepita kwenye kikosi cha Simba. Wameuza wachezaji wao ambao waliwafikisha hatua ya fainali msimu uliopita CAF Confederation. Wamekuja wachezaji wapya, lakini wameweza kupambana kwa muda mchache, wameweza kuishi ile nafasi ya pili ambayo walimaliza nayo msimu uliopita. Kwa hiyo tunavyozungumza hivi sasa, Simba amejihakikishia nafasi ya kwenda kushiriki Ligi Champion kwa maana klabu bingwa barani Afrika. Alafu huu muda huo kuna Azam ambaye yeye ameanza msimu na kocha yule yule ameshindwa kufika kwenye hiyo hatua. Kwa hiyo ni jambo la kujipongeza kwa sababu sio kwa bahati mbaya, ni kutokana na utayari ambao umekuwepo hivi sasa. Wewe ni shahidi, usikii mtu akinyoshewa kidole, si Mangungu tuachie timu yetu, si Matola. Hayo ni maneno ambayo tuliyazoea sana msimu uliopita ama mwanzoni mwa msimu, lakini this time unaona kabisa amani imetawala kuanzia kwenye uongozi, technical bench hadi mchezaji mmoja mmoja. Kwa hiyo vitu ambavyo hawapaswi kuviacha ni hivyo ambavyo vimeweza kumaliza hizo changamoto ambazo walikuwa nazo na kumwamini tena Steve Barker, kwa sababu naamini shujaa wa Simba tunavyoongea hivi sasa, Simba kushika nafasi ya pili, Simba kwenda kucheza fainali ya CRDB ni Steve Barker, kwa sababu kazi kubwa ambayo ameifanya kwa muda mchache amethibitisha. Kwa hivi sasa nimekuwa nauliza baadhi ya watu, tuje kuulizana mimi na wewe, Molini ameongeza nini kwenye kikosi cha Yanga? Kila mmoja atakuwa na majibu yake. Lakini ni rahisi kuuliza nini ambacho Barker amekiongeza ukapata majawabu la moja kwa moja. Kwa hiyo tumpongeze kwenye hilo, lakini yote kwa yote ligi ilikuwa na changamoto nyingi sana Kuanzia mwanzoni mwa msimu hadi hapa tulipofika, maneno yamekuwa yakizungumzwa mengi sana, kwa maana World Cup inachezwa, ligi yetu inaendelea, ilipaswa kuwa imeisha, lakini nadhani hakuna chochote utakachokifanya kikakosa changamoto. Kwa hiyo tuchukulie changamoto ambazo tumeziona msimu huu kwenda kuboresha zaidi kuelekea kwenye msimu ujao.
Sawa, tumalizie kwenye hili. Young Africans mchezo wao wameupa jina la Okello Day. Labda pengine inaonyesha tafsiri gani kwa mchezaji yeye mwenyewe, pia labda hii inakuwa kama inashinikiza au pengine kumpa nguvu mchezaji wao ambaye sasa hivi ndio kinara kwenye magoli kwenye timu yao, ili akafanye vizuri kuwa mfungaji bora wa ligi.
Kwanza ni mpongeze idara ya habari na mawasiliano ya Yanga, lakini pia mchezaji mwenyewe hadi anapewa hiyo nafasi ama mechi kuitwa Okello Day sio kwa bahati mbaya. Tujiulize kwa nini hawajasema ni Kouma Day? Kwa nini hawajasema labda ni Edmundi Day? Kwa nini hawajasema labda ni Falidi Day? Kwa sababu wanaona kuna kitu ambacho wakikitumia kutoka kwa Okello kuna kitu atakipata. Kwa hiyo kwa muda mfupi ambao Okello amekuja kwenye kikosi cha Yanga amethibitisha, yes, huyu ndiye Okello ambaye mlikuwa mnamtarajia kabla hajaja. Kwa hiyo amepewa imani, amelipa ile imani. Kinachobaki kwa hivi sasa ni wao Yanga kunufaika na kile ambacho Okello anakitoa. Kwa hiyo lengo la kwanza ni kwenda kumpushi mchezaji mwenyewe katika gombea kiatu cha ufungaji bora. Kumbuke wako kwenye bato moja na Faisal. Endapo Fei atafunga lakini pia Okello akafunga, ugumu unaweza ukawepo, tukaanza kuangalia nafasi nyingine, umesaidiaje timu yako na vitu kama hivyo. Lakini kwa mchezo wa kesho kati ya Fei na Okello, kila mmoja anamwombea mwenzake baya. Yaani kila mmoja anakuwa anajiombea kwamba ni afanye vizuri alafu mwenzake asifanye vizuri. Kwa hiyo kwanza ina motivate kama mchezaji kwenda kufanya vizuri ili aweze kuichukua hiyo tuzo, lakini pia ni katika kusherehesha ile sikukuu ama nafasi ya Yanga kwa asilimia kubwa kama atatangazwa kuwa bingwa. Na wamekuwa na mwitikio mkubwa sana. Miongoni mwa kitu ambacho utawapongeza Yanga, wamekuwa wakimsikiliza sana Ally Kamwe. Tumeona mara kadhaa wamekuwa na Azizi Day, Pacome Day, na wanamsikiliza, wanafanya vile vile Mwamnyeto Day, na watu wakanywa vipara kabisa kama unakumbuka. Kwa hiyo sitoshangaa kwenye mchezo wa kesho kuona idadi kubwa mashabiki wa Yanga wamevaa miwani, na ndicho ambacho kitawatambulisha siku ya kesho.
Na inawezekana kesho pia akajaza uwanja tofauti na tofauti mara mwisho nakumbuka Meja Jenerali ulijaa kwenye dabi.
Ya, na kwenye hilo wamekuwa wakifanikiwa sana. Inapokuja swala sijui la mchezaji nani, mechi kupewa jina fulani, kumekuwa na mwitikio mkubwa sana wa mashabiki kuja uwanjani. Hata hivyo natarajia kwenye mchezo wa kesho uwanja utajaa mapema, na naamini inawezekana tu bado taarifa haijatoka, lakini kwa taarifa ambazo mimi nilizipata za awali tayari wameshafunga kuhusiana na uwanja. Inawezekana tu bado hawajazitoa, lakini tayari iko hivyo. Kwa hiyo unaona hata misafara ya magari ambayo yanakwenda matawi kesho, tulikuwa tunaona hamasa inayofanyika mitandaoni kuelekea kwenye mchezo husika. Wewe kama mchezaji lazima ujihisi deni kwamba yes, hii ndio mechi yangu ya mwisho, nacheza kama sitocheza tena. Ndicho ambacho kimekuwa kikitokea. Kwa hiyo mimi nimpongeze mwenyekiti wa idara ya habari na mawasiliano Ali Shabani Kamwe, lakini pia nimpongeze Okello kwa muda mfupi ameonyesha imani na unaona hivi sasa wanatumia kama faida kwa.
Usajili wa engineer umelipa tunasema.
Yes, of course tukija kwa Okello usajili umelipa, lakini tukizungumza overall katika msimu ambao Yanga amefeli kwenye usajili ni msimu huu. Wote ni mashahidi.
Hayo ni mambo ambayo mashabiki wa Yanga hawapendi kusikia.
Moja kati ya kauli ambayo Yanga wapendi kuisikia ni hiyo. Yaani hiyo kauli Yanga huwa wanajitahidi sana kuziba masikio, lakini miongoni mwa kauli ambayo inawatafuna sana. Lakini ukweli lazima usemwe ili ukarekebishe tena kuelekea msimu ujao. Unajua mimi ninachoamini wachambuzi wanawasaidia sana hizi timu. Unavyokuwa unasemwa in negative, kwanza inakusaidia kwenda kuboresha zaidi. Simba amesemwa sana msimu uliopita, lakini tazama hivi sasa anapongezwa, sio kwa bahati mbaya, kutokana alichukulia zile kama challenge akaenda kuboresha, na ndio maana sasa hivi anapongezwa. Kwa hiyo kama imefika hatua Yanga anasemwa kwamba alifeli kwenye usajili, maana yake anakosolewa ili msimu ujao aboreshe. Kwa hiyo najua mashabiki wapendi sana kuisikia ile kauli, lakini lazima wakubali kuwa ni kweli msimu huu alifeli, na hata Ally Kamwe mwenyewe alikiri. Kwa hiyo kwangu mimi nadhani Kwenye eneo la usajili la Yanga msimu huu of course waliangukia pua, lakini tukija kwenye namna ya kuamua huwa nawapongeza sana. Inawezekana wakawa kwenye nyakati mbaya, wakawa wanapitia wakati mgumu, match back to back, ama wachezaji wao kuwa injured, lakini inapokuja swala la kuamua alama tatu wamekuwa superb sana.
Mimi nikushukuru kwa time yako.
Asante sana.
Bana, umemsikia hapo Yusufu mchambuzi amezungumza vitu vingi sana. Tuachie comment yako hapo chini, lakini usisahau kusubscribe YouTube channel yetu. J&R Mtita Unisex Saloon tupa udhamini mkubwa sana. Karibu kwenye matawi yetu Buguruni Rozana pale mkabala na kuta za polisi, Mtoni kwa Azizi Ali, lakini pia tuko Mikwambe Maliasili Kigamboni, tupo Temeke Sudani kona ya kwenda Tandika Kibada shule, na pia tuko pale Tuangoma kwa Sako. Tembelea Instagram page yetu @JNR Mtita Unisex Saloon, na kwenye Facebook ni hivyo hivyo pia. Je, unatafuta saluni ya kike yenye huduma bora ya kisasa na bei nafuu? Basi usihangaike tena. J&R Mtita Unisex Saloon. Tuna saluni ya kike inayopatikana Mikwambe Maliasili. Ni mahali sahihi pa kubadilisha muonekano wako na kuongeza kujiamini. Karibu sana siku ya leo kupata huduma zifuatazo: kuosha nywele na kuseti, tunapamba maharusi, tunafanya simple makeup ya kisasa na inayovutia, tunasuka yebo faster kwa haraka na kwa ubora, tunashonea weaving kwa ustadi wa hali ya juu, netwave, tuna bodrai, tunafanya facial inayofanya ngozi yako iwe laini, safi na yenye mvuto. J&R Mtita Unisex Saloon. Hii siyo saluni ya kawaida, ni saluni ya matokeo. Tunapatikana Mikwambe Maliasili, huduma safi, wahudumu wa karimu na mazingira mazuri kwa kila mwanamke. Kwa mawasiliano zaidi tupigie simu namba 0745 884 112. Usikubali kichwa chako kiwe cha mazoea. Njoo J&R Mtita Unisex Saloon, saluni ya kike inayopatikana Mikwambe. Urembo ni utambulisho wako.